Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyumba hiyo hapo inauzwa kwa ajili ya iuzwe kwa ajili ya kuimarisha madrasa yetu. Nyumba iko Roa, iko wilaya ya Kati, kusini mwa Unguja. Nyumba ina fence hiyo hapo, fence unaiona, bichi hiyo hapo iko karibu na bichi. Ukumbi wapo unauona mzuri tu, unaona fence hiyo hapo mbele, hiyo sehemu ya mbele ina sehemu kubwa tu ya kufanya mambo yako. Ina vyumba vinne, vyumba viwili ni masters, ina ukumbi na sehemu ya jiko kama unavyoona hapo, sehemu ya kula. Kwa hivyo nia na madhumuni, nyumba hii inauzwa kwa ajili ya kuimarisha madrasa. Namba za simu ndo hizo hapo, mpigie jamaa, punguzo lipo, utapunguziwa, usijali kabisa. Nia na madhumuni iuzwe hii nyumba, tuimarishe madrasa ambayo hiyo madrasa mtaiona hapo mbeleni. Inatilisha huruma, utatamani kulia sehemu watu waliposoma. Inataka iuzwe hii nyumba hii hapa iliyokuweko Roa, wilaya ya Kati, kusini. Namba za simu ndio hizo hapo, punguzo lipo. Madrasa ambayo unataka kujengwa hiyo hapo mbele utaiona insha Allah.
Madrasa yenyewe ndo hii hapa, tizameni watoto wanavyopata tabu, hawasomi kwenye sehemu nzuri.
Inatilisha huruma. Shima alaikum Waislamu. Kwa hivyo tunataka tuimarishe hii madrasa, sipatikane pesa ili watoto wasome sehemu nzuri. Waislamu jamani, Waislamu nakuombeni, leteni watu waje kununua hili jengo kwa ajili ya kuimarisha madrasa hii. Unaona watu wanaopata tabu, tizama joto juu likipiga jua joto inakuwa. Kwa hivyo tunataka tuimarishe, zipatikane pesa pale kwenye ile nyumba ili tuimarishe hapa. Ndio nia na madhumuni. Tizama kandisha, madrasa haiwezi kuwa hivi ya Kiislamu jamani. Waislamu tuko nyuma, tutafuteni wafadhili, nunue nyumba kwa ajili ya kuimarisha hii madrasa. Shima alaikum, tunakuombeni Waislamu inshallah.
Hadithi ya 8, lakini ikawa hatukumaliza kutaja faida za hadithi hii. Nitaipitia matni ya hadithi kwa ufupi, kisha baadaye insha Allah tutaendelea na faida zenye kupatikana katika hadithi hii. Hadithi ya 8, an Abi Juhaifata Wahb ibn Abdillah radhiyallahu anhu qala, ni kutoka kwa Abi Juhaifa bwana Wahb ibn Abdillah, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, amesema akha nabiyu, aliweka udugu Mtume sallallahu alayhi wasallama baina Salman wa Abi Darda, kati ya Salman al-Farisi na Abi Darda. Fazara Salmanu Aba Dardai, basi akamzuru, akamtembelea Salmani bwana Abu Dardai ndugu yake aliyepewa na Mtume. Kufika nyumbani kwa Abu Dardai, faraa Umma Dardai mutabaddila, akamuona yule mama Dardai amevaa nguo zilizochakaa, na nyakati zilikuwa sizo za kuvaa nguo zilizochakaa. Nguo za kazi kazi zinajulikana wakati wake, mchana mchana. Hata mwanamke anakuwa wakati ule kashughulika na pirikapirika za jikoni na hivi na hivi, lakini kuna wakati maalum tena binadamu atakiwa apumzike, ajitie maji mwili wake, akae maridadi. Mke wa mtu hujua ajulikane kwamba sasa yeye ni mke wa mtu na anakaa vile kwa ajili ya kumburudisha na kumstarehesha mumewe. Lakini akamuona mama Dardai Amevaa nguo zilizokuwa za kushindiwa mchana kutwa. Faqala Salmani, ilibidi aulize mambo ya ndani, maana yule ndugu yake aliyepewa na Mtume. Sasa anamuuliza shemeji yake, ma sha'nuki, je, nini jambo lako mama wewe, una nini? Mbona hali yako hiyo? Qalat, akajibu mama Dardai, nifanyeje? Hali yangu ndio hii, kwa sababu akhuka Abu Dardai, huyu ndugu yako Abu Dardai, laisa lahu hajatun fi dunya, hana yeye haja na mambo ya starehe katika dunia. Si kama hana haja na dunia moja kwa moja, lakini anakula chakula kwa ajili ya maisha ya kumwabudu Mola wake, anakwenda katika shughuli za kidunia, lakini hapa imekusudiwa hana haja tena ya kujistarehesha katika dunia, hata starehe za halali aliyokuwa na Mola wake. Fajaa Abu Dardai, basi akarejea Abu Dardai kutoka nje, kufika nyumbani akamkuta ndugu yake Salman al-Farisi kaja kumzuru. Fasanaa lahu taaman, basi akamtayarishia chakula. Faqala lahu, na akamwambia kul Salman, ndugu yangu kula, fa inni saimun, kwani hakika mimi ni. Qala Salman al-Farisi akamwambia, ma ana biakilin hatta taakula, mimi sili chakula hichi mpaka tule pamoja, ule na wewe vile vile. Abu Dardai ikawa hana la kufanya, kumvunja ndugu yake yule. Faakala, siku ile ikabidi aifungue funga yake. Na Salman kamwambia vile kwa sababu alikuwa anajua kwamba anafunga funga ya sunna, si funga ya Ramadhani. Maana funga ya Ramadhani huwezi kumfungulisha mtu ila katika dhiki iliyokuwa haina budi. Faakala, basi akala Abu Dardai, lakini shingo upande. Falamma kana al-lailu, ulipotimia usiku, dhahaba Abu Dardai yakum, akawa Abu Dardai sasa tayari anataka kuanza kusimama kufanya ibada za usiku. Qala lahu nam, Salman al-Farisi akamwambia hapana, lala kwanza. Fanama, akazidi kuona kwamba hali imekuwa ngumu zaidi, saumu yake ya sunna mchana akafungulishwa na ndugu yake, na sasa inabidi qiyamu laili, anamwambia alale. Itabidi siku ile atapunguza namna yake ya ibada aliyokuwa anafanya siku zote. Fanama, basi akalala Abu Dardai. Thumma dhahaba yaqumu, kisha akawa tayari kufika katikati ya usiku, ataka kuinuka tena kusali. Faqala lahu nam, Salman Farisi akamwambia hapana, bado lala kwanza. Falamma kana akhiru llaili, basi ilipokuwa mwisho wa usiku sasa, qala Salmanu, yeye mwenyewe Salmani ndipo alipomwambia qumil ana, simama sasa ufanye ibada zako za usiku, na sasa tutajumuika pamoja. Fasallaya jami'an, basi wakaswali wote pamoja watu wawili. Faqala lahu Salmanu, kisha Salman akamwambia ndugu yake Abu Dardai, inna lirabbika alaika haqqan, mambo unayachukua sivyo. Unapofanya mambo ya sunna ukajitwisha mzigo mzito, ikawa unatumia taklifu, ujue ya kwamba Mola wako juu yako ana haki yake ya kuabudiwa, ndivyo, lakini Mwenyezi Mungu ameyagawa mambo, wa inna linafsika alaika haqa, na hakika kwa ajili ya nafsi yako juu yako pana haki vile vile, wa liahlika alaika haqa, na kwa watu wako. Hapa ahlika anamkusudia mkewe na wanawe, nao wana haki zao juu yako wewe. Faati, basi kwa hivyo mpe kula dhi haqqin haqqahu, kila mwenye haki mpe haki yake, na ukipe kila chenye haki ukipe haki yake vile vile. Hata mwili wako vile vile una haki ya kupumzishwa nao vile vile, unahitaji kulala. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallama, basi Abu Darda akamwendea Mtume kwa kuona kwamba labda ndugu yeye Salman al-Farisi aliyepewa na Mtume anaona kwamba kama kwamba amemwingilia kati katika mambo ya tatawu, na amechukulia moja kwa moja kwamba Salman amefanya makosa, anakwenda kwa Mtume kumhadithia ili Salman alaumiwe, aache tabia kama zile za kumwendea ndugu yake yule na kumwingilia kati katika ibada zake. Faata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika lahu, akamtajia Mtume habari yote ile tokea kufungulishwa mchana na kuambiwa kwamba wakati haujafika bado kufanya qiyamul layl. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume akasema kumjibu Abu Dardai, akamwambia sadaqa Salmanu, kwa hakika amesema kweli Salman Farisi. Hivyo ndivyo ilivyo, na wewe ndiye uliokuwa unafanya makosa. Hadithi hii rawahu al-Bukhari, ameisimulia al-Imam al-Bukhari. Sasa tunakuja katika faida zinazopatikana katika hadithi hii. Kuna faida kama sita hivi zinapatikana katika hadithi hii. Faida ya kwanza, mashru'iyatul ukhuwatu fillah. Hadithi inaonyesha sheria ya kuweka udugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Waislamu wote ni ndugu na lazima waweke udugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na udugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu umekuwa ni muhimu na una nguvu zaidi na thamani zaidi pengine kuliko hata ule udugu wa mtu kuzaliwa na mwenziwe tumbo moja, na ikawa wako katika njia mbalimbali katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Mmoja amekamata njia za Mwenyezi Mungu za kheri na mmoja ikawa hayupo katika njia zile, basi pale imekuwa ipo farka. Lakini kwa Muislamu na Muislamu mwenziwe udugu wao ni muhimu na lazima wafanye kitu kama hicho, wasije akajiona tu anaswali tu misikitini tu. Hapana, innama almu'minuna ikhwatun, hakika si vinginevyo isipokuwa waumini. Madhali wamekubali kwamba wao ni waumini, lazima wawe ndugu. Fa aslihu, tena zaidi ya hapo, tengenezeni palipoharibika haraka. Fa aslihu, tengenezeni kati ya udugu wenu. Fa aslihu baina akhawaykum. Na katika jambo hili la amri ya kutengeneza baina yenu udugu wenu, wattaqullaha, mwogope Mwenyezi Mungu, msimkadharau. Kila Muislamu ajijue kwamba yeye ni ndugu wa Muislamu mwenziwe, na Mwenyezi Mungu ameitumia kwenye aya, watu wa balagha wanaita adatu hasrin wa qasrin, chombo cha kufupisha na kufunga kufuli. Innama, chombo hicho, hakika si vyengine, almu'minuna, waumini wanatakiwa, ikhwatu, wawe ndugu lazima. Kwa hivyo mu'min hatakiwi kumdhuru mu'mini mwenziwe, kumuudhi, hata ikiwa anatembea marikiti na ikawa amechukua kitu kina ncha kama kisu, kama chochote kile kina silaha, basi hapana budi aiwekee mkono silaha ile kwenye ncha ili asije akamchoma mu'min wakati anakwenda marikiti na kuna zogo la watu njiani. Katika hali kama hiyo, Mtume anausisitiza ule udugu uwepo. Kwa hivyo kupanga kwake Mtume udugu baina Salmani na Abu Dardai ni kuonyesha sheria kamili ya udugu unaotakiwa uwe kati ya waumini. Na kama wameamini kweli, kila mmoja amuone Muislamu mwenzake ni ndugu yake, ndugu hasa ambaye anamuuma, furaha yake ndo furaha yake yeye, dhiki ya ndugu yake ndiyo dhiki yake yeye. Waislamu wauelewe udugu huo, umuhimu wake. Mtume anauwekea sheria ili waachilie mbali upumbavu wa shengesha la kidunia katika kugombana gombana na mambo ya upuuzi ya kupita njiani. Mara wanagombana katika mambo ya mipira, mara wanagombana katika mambo ya siasa za kidunia, mara wanagombana kwa ajili ya mali, mara wanagombana kwa ajili ya hili na hili. Wajifahamu kwamba Mola wao amewaweka katika ardhi hii, madhali wamekubali kuitwa na Mwenyezi Mungu wakaitika. Wameitwa na Mwenyezi Mungu kwenye sala, wameitika, wamo ndani ya nyumba ya Mwenyezi Mungu wanaswali kitu kimoja. Basi vile vile walivyokwenda kwenye rukuu pamoja, ndivyo wanavyotakiwa wende katika hali zote. Kwa hivyo hapa faida ya mwanzo kabisa tunaipata ya sheria ya udugu ndani ya Uislamu. Tena udugu wenyewe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, isiwe ni udugu tu madhali huyu Muislamu mwenzangu yeye anaitwa Jaafar na mimi naitwa Saleh, yeye Musa na mimi naitwa Nasir. Isije ikawa ndugu wenyewe basi tu wanashirikiana katika mambo ya kipuuzi tu. Hapana, lazima iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yaani suhba yenyewe imekuwa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na hapo ndipo watapofika mpaka Mwenyezi Mungu awakubalie kuingia fi dhillillahi yawma la dhilla illa dhilluhu, katika kivuli chake Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, ambapo hapatakuwa na kivuli chengine ila kivuli cha Mwenyezi Mungu hicho kimoja. Nani hao? Warajulani tahabba fillahi, na watu wawili waliopendana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ule udugu sio kwa udugu tu, wakapendana hasa. Ijtamaa alayhi wa tafarraqa alayhi, wakikusanyika wanakusanyika kwa jambo hilo, si kama kuna mipango mengine pale. Na kama kutatokea mtengano, watengane, dini imesababisha watengane. Mmoja anakwenda haji, mmoja yuko huku hajakuwa na uwezo bado, mmoja kaenda kwenye jihadi, mmoja bado pengine mgonjwa. Alimradi jambo lilowatenganisha ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Hawa watakuwemo fi dhillillahi, katika kivuli cha Mwenyezi Mungu, yauma la dhilla illa dhilluhu, siku ambayo hapatakuwa na kivuli chingine isipokuwa hicho. Tayib, faida hii ya mwanzo inaendelea kuelezwa kwamba madhali upo udugu huo kisheria kidini, basi hadithi inaonyesha vile vile wa ziyaratul ikhwani, na lazima iwepo kutembeleana kati ya ndugu wa Kiislamu. Isiwe yeye tu muumini ndugu yake alafu ikawa hawajuani. Lazima iwe kuna sheria maalum, Muislamu awe anamtembelea Muislamu mwenziwe baadhi ya wakati hajamuona siku nyingi, anakwenda kumzuru hasa. Tena ikiwezekana, walmabitu indahum, kufika hata kuona mtu yuko nyumbani kwa mwenziwe na yule haoni adha kufikiwa na yule ndugu yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata kama inawezekana basi ni kulala kwa hao ndugu. Basi kama itawezekana, Muislamu wakati anapofanya ramani yake ya kibanda chake, hata kama ni kidogo cha mgongo tu, basi ajiwekee na chumba kimoja kwa ajili ya wakati wowote atakuja nduguye Muislamu kumzuru, na atamtegea nafasi kwamba atalala, asijaghafilika Muislamu kuweka kama hivyo. Na anafanya hivyo si kwa ajili nyingine, kwa sababu sheria ndani ya dini imeweka kwamba Waislamu ni ndugu, na atakuja ndugu yake pale. Hawakuhusiana kwa ndewe wala kwa chochote kile, isipokuwa ni jambo la Mwenyezi Mungu limewakusanya. Akija kumzuru amfanye kwamba yuko kwake pale, yuko nyumbani, na kwa hivyo ikiwezekana, walmabitu indahum, walale ndugu kwa ndugu zao, kama alivyokwenda kulala Salman al-Farisi nyumbani kwa Abu Darda. Hawakuhusiana kwa damu wale, Mtume kapanga tu, huyu atakuwa ndugu yako wewe. Faida ya pili inayopatikana katika hadithi hii, mashru'iyatu nus lilmuslimina, kuwe kuna sheria ya kupeana nasaha kwa Waislamu. Asiachiliwe Muislamu anakwenda ovyo, lazima anasihiwe. Akitonasihiwa Muislamu ameikosa haki yake na imekuwa amedhulumika, pengine kuna jambo halielewi, analifanya yeye kwa kuitakidi kwamba anafanya ndivyo, kama alivyokuwa anafanya Abu Dardai. Tena tizama, amefanya vile katika karne zilizokuwa bora, karne ambayo Mtume wa Mwenyezi Mungu anaishi pale Madina, na ametokezea, au kama tutavyoona katika hadithi hizi, wametokezea maswahaba wakubwa wakubwa Zile imani zao zilivyokuwa kubwa, walikuwa wakidhani baadhi ya mambo wanavyoyafanya ndivyo, lakini kumbe ilikuwa sivyo. Muislamu asimama kidete, asimuone haya, ni kwamba amnasihi, amwambie kwamba unavyofanya sivyo, kwa sababu ad-dinu an-nasiha, dini ni kunasihiana. Kila ukiliona jambo sivyo, mambo yanaharibika, basi ikiwa hikma yako hapo imewafiki, umeona bora useme, basi kama huna uwezo kuzuia kwa mkono, basi sema kwamba hapa dini inaharibiwa. Kwa mfano watu wanafanya mambo ya uzushi, unawaambia kwamba hivi sivyo, hapa Mtume kafanya hivi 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 hivi. Huna uwezo wa taaluma ya kutosha na unahisi kwamba pale pengine litatokezea jambo la maharibiko zaidi, basi chukia angalau. Hiyo pia itakuwa ni nasaha, unamuonyesha kwamba mimi siwafiki unavyofanya. Ina maana kwamba hata kushiriki katika jambo lile hushirikiani naye kwa sababu unachukia. Tayib, jambo la pili, mashru'iyatu nush, sheria ya kunasihiana lilmuslimina, kwa Waislamu. Muislamu awe anapata nasaha kwa Muislamu mwenzake, na anayo haki Muislamu kumwendea rafiki yake, ndugu yake wa Kiislamu, akamwambia kwamba naomba nasaha zako na jambo nataka kulifanya, sijui unaonaje ndugu yangu. Na wewe kama unayo hikma Mwenyezi Mungu amekupa, basi msaidie kwa kumpa nasaha kwa mujibu unavyoona, kwa mujibu unavyofahamu Qur'ani, kwa mujibu unavyofahamu hadithi, kwa mujibu wa busara za kijitu kizima ulizonazo. Mwambie tu ndugu yako Muislamu kwamba subiri kidogo, usifanye haraka. Ninavyohisi mimi kwamba ngoja kidogo, usifanye haraka ya jambo la ndoa hili. Hiyo ni mfano tu, unamsaidia hivyo. Au ikibidi umeona kwamba yeye afanye, unamwambia hakuna kuchelewesha. Yeye pengine anakwambia ngoja kwanza baada ya miaka miwili, unamwambia hapana, kwa ninavyojua mimi upande wangu, wewe ulivyo kijana una nguvu na hivi na hivi, mimi ninahisi kwamba usichelewe, na yule utakuja kumpata tena baadaye, atatokea mwingine atamchukua. Nami niko tayari kutumia hali na mali nikusaidie mpaka jambo hilo litekelezwe. Yaani mnasihi, mnasihi. Akija kukutaka nasaha itabidi umnasihi. Hii ni katika mambo ya wajibu, haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Hadithi hii inatupa faida hiyo vile vile. Isitoshe, sikumnasihi tu, watanbihi man ghafala minhum, na kumzindua, kumnabihisha yoyote aliyeghafilika miongoni mwa hao Waislamu azinduliwe. Ikiwa anaonekana Muislamu hana ibada, adhana zinaadhiniwa, anajipitia tu, watokee watu bwana, watumie njia za hikma bila kumhamakisha na kumudhi na kuona kwamba kaadhiriwa. Zipite njia za busara, na watu wanajuana, watu wanajuana, wanaishi pamoja, wanajua hata jambo gani mtu litamvutia kwenye maneno, anajua mtu namna ya kumwingia. Au watu wanaweza kusema kwa fulani, bwana mtumeni fulani atamuweza, na anaweza kumwingia mtu kwa joksi zao za kimaskhara maskhara, mpaka yule akahisi kwamba amenasihiwa vyema, amezinduliwa sana. Hata Saidna Umar alipendekeza rai ni kwamba aachiwe yeye, bora amchague mtu ende kule Madina Maka, akaseme nao wale Makuraishi, mtu mwingine akenda itakuwa tabu. Mtume alimchagua yeye ende kule, yeye akasema la, mimi mambo yataharibika, mimi mtu wa hamaki, wakinijibu vizuri nitapigana kule. Mimi nilipoondoka kule nimetoa tangazo, kama kuna mtu anataka kumwacha mkewe kizuka na mwanawe yatima, basi na anifuate nje ya Maka. Nimeondoka namna kama hiyo mimi. Kwa hivyo wao wananijua, kwa hivyo watanizongea zongea pale kwa vijineno vya mapumbavu pale, patamwagika damu. Na wewe Mtume hukusudii kumwaga damu, tunakwenda kwa ajili ya kufanya ibada kule ndani ya umra. Mimi ninavyoona Sayyidina Uthman ibn Affan ni mtu anaofaa sana kwenda kusema na watu wale. Ikawa rai ile ilikubalika kwa sababu ilikuwa ni mawazo mazuri sana kwa Sayyidina Umar, akapelekwa Sayyidina Umar. Hiyo ni habari ndefu sana katika Sulhu Hudaybiyah.
Faida ya tatu inayopatikana katika hadithi hii, baada ya Muislamu kuzinduliwa kama anapotea, fadlu salati akhiri llaili, bado tuko katika utukufu wa sala ya usiku. Hadithi inaonyesha kwamba iko fadhila kwenye qiyamu laili. Ndiyo maana Salman al-Farisi hakumkataza moja kwa moja yule ndugu yake, bali alimnasihi kwamba unavyofanya sivyo, kuna haki maalum unazitupa humu ndani, mna mke ana haja na wewe, haki yake kukaa na wewe, kuzungumza na wewe, kucheka na wewe, kustarehe na wewe. Maana sasa ameondoka kwao, hana baba hana mama hapa hapa, amekuja kuishi maisha ya mke na mume. Kwa hivyo wewe hii kushughulika na ibada ya sunna ni makosa, ukamdharau. Lakini hakumkataza moja kwa moja, bali ulipofika wakati wa usiku sasa, karibu usiku unamalizika, hapa Salman al-Farisi alijumuika naye kwenye qiyamu layl, kuonyesha kwamba ni fadhila kubwa sana mtu kusimama nyakati za usiku akafanya ibada akazungumza na Mola wake. Kwani hayo tunayazungumza kila wakati katika maneno manne au matano ambayo Jibrilu alayhi salamu amekuja nayo kumwambia Nabii Muhammad, lilikuwemo jambo moja, wa'lam, na pia ninapenda ufahamu Muhammad, anna sharafa almu'mini qiyamuhu billayl, utukufu hasa wa mwenye kuamini ni kisimamo chake cha usiku na Mola wake. Akitaka utukufu mbele ya Mola wake awe na jambo hilo. Katika yale mambo, jumla ya mambo, basi Jibril alimwambia hivyo. Kwa hivyo hadithi inatupatia faida vile vile, fadhlu salati akhir al-layli, ubora wa sala mwisho wa usiku pale. Wa anna waqta sahari, na pia hadithi inabainisha waziwazi ya kwamba ule wakati wa karibu na alfajiri huitwa wakta sahari. Hata Qur'ani inasema hivyo, wameyapata walioyapata watu wema akhira, kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, walikuwa kidogo tu katika saa za usiku wanalala, lakini wa bil ashari, katika nyakati karibu na alfajiri, hum yastaghfiruna, wameshakuwa macho tayari wanamtaka Mwenyezi Mungu msamaha. Wa anna waqta sahari, na hakika wakati wa karibu na alfajiri, huwa waqtu alqiyam, ndio hasa wakati wa mtu kuinuka kufanya ibada. Na faida ya nne, thubutu haqqi almar'ati ala zawji. Hadithi inatuonyesha kuthibiti haki ya mwanamke juu ya mume fi husni almuashara, katika kupewa uzuri wa maisha ya kukaa mke na mume. Hapa imethibiti haki alionayo mwanamke kamili. Hakwenda pale kuwa ni mateka, hakwenda pale kwamba yeye ni mtumwa, hakwenda pale kwamba ni mnyonge. Ana haki sawasawa. Mume ana haki kwa mkewe na mke ana haki kwa mumewe vile vile. Lazima apewe husni almuashara, maisha mema ya mke na mume, yakiwemo maisha mema ya mke na mume kwa kila hali. Apewe nguo, kupewa nguo peke yake hakutoshi. Apewe chakula, kupewa chakula peke yake hakutoshi. Mtu asije akaona kwamba namlisha kwa nguvu zangu zote, namkimu, namvalisha, nimemuweka katika nyumba ya fahari, halafu ikawa mwanamume hajali, anasafiri tu yeye, au analala nje tu, au anarejea saa atakazo nyumbani. Usiku mwingi anaupoteza katika vilabu, kwenye karata, kwenye mazungumzo. Halafu yule kiumbe mwenziwe ambaye kenda kumchukua kwao, na pale siku ile walishuhudishwa watu kwamba yeye ni halali yake, na akakubali kukaa.
Lakini kama amepata tu matamanio ya nafsi kwa uzuri wa sura, umbo au mali, ikawa hajaelewa haki za kidini zilivyo, atakuja kujibebesha dhulma kubwa sana, na atakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa amebeba mzigo mzito wa dhulma. Na hayo ndiyo mambo yaliyotenguka kwa Waislamu, hayapo. Ni wachache sana wanaotekeleza sunna hii au amri ya Mwenyezi Mungu hii ya ndoa. Ni wachache sana wanaotekeleza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ni wachache sana wanaozijua haki za mmoja katika wawili wale, na mbali ya kuzijua
Ni wachache sana wanaozitekeleza, wachilia mbali kuzijua. Pengine baada ya kuzijua ikawa zipo bandia tu zimekaa tu, lakini hazitekelezwi. Kwa hivyo katika hadithi hii miongoni mwa faida tunazozipata ni kuthibiti kwa haki ya mwanamke. Mwanamke anatakiwa ajijue na mwanamume anataka ajue zile haki za mwenziwe, na mwanamke kama hazijui ndipo anapoingia makosani na yeye mwenyewe vile vile, akawa yuko pale anateseka, kafungika, sasa anaogopa maisha yake, lakini mimi kama nitasema nitaachwa, na nikiachwa ndo nitaingia kwenye mashaka. Anakuwa yuko dhaifu katika imani, yuko tayari sasa anakaa ndani ya nyumba kwenye hilaki kubwa. Usije ukayaona majumba ya maghorofa na magari nje bwana, nyumba kunga na makuti ya kuungaunga. Wanajuta thumma wanajuta wanawake walioingia kwa sababu ya kutazama dunia, au wazee wao walitizama, huyo mposaji anakuja ana wadhifa gani, atamlisha nini, anapata mshahara kiasi gani? Wanajuta sasa wazee wale na watoto wao kwamba wameingia pahala pagumu kwa sababu ya kuitafuta dunia mwanzo. Ndio maana Mtume akasema tunkahu lmar'atu min arba'in, kwa hakika utaona duniani anaolewa mwanamke kutokana na manne. Manne haya matatu watu wameyapa kipaumbele, wakaliacha moja ambalo ni muhimu. Watu wametoa kipaumbele limaliha, wanamuoa mwanamke kwa sababu ya mali yake, na mpaka wale wazee wa mwanamke akili zao ziko kwenye mali, akili zao utaona ziko kwenye mali, kiasi ambacho mwanamke wanamfanya kama ni biashara. Mahari yale ni sadaka yake yule mwanamke, basi utaona sasa yamekuwa yamepanda bei kiasi ambacho kama unanunua nyumba au kama kwamba unatengeneza safari ya kwenda kuhiji Makkah al-Mukarrama kwa sababu ya kumuoa mwanamke. Wazazi wanafanya makosa makubwa sana kwa jambo hilo, ingawa haikuwekwa kiwango ndio, lakini vile vile haikuambiwa mwanamke ni biashara. Matokeo yake mwanamume huja akashindwa, na wale pengine yameshaingia mahaba kati yao, mambo yanaharibika. Kuolewa limaliha walihasabiha, na hisabu yake ya nasabu, ni mtoto wa nani, na hata wazazi vile vile wanamtazama yule anayekwenda kuposwa, ni nyumba gani mtoto wetu anaingia, ni ukoo gani. Wakiona ukoo hauna jina, hautajiki, basi wanasema wanakuwa wakali wazazi wa mwanamume, wanamtafutia nyumba ambayo wanahisi kwamba inatajika. Matokeo yake ni kwamba wanamtia katika janga kubwa baadaye, kwa sababu dini iko nyuma. Na hata yule mwanamke vile vile, ikiwa watachunga wale wazee wake kwamba nani anakuja, anakuja huyo, wanamtaka yule mwenye nasabu. Matokeo yake ni kwamba wanajuta kwa nini wakamtia katika nasabu hii. Na wengine huwa walijamaliha, uzuri wake, halafu wanaacha mwisho kabisa walidiniha, na dini yake. Mtume anasema fadhfar bidhati dini, wewe weka kipaumbele kwa yule mwenye dini. Ukifanya hivyo, taribati yadaka, itabariki sana mikono yako. Na kubariki, usifikiri kwamba mtu ana mamilioni, sio kubariki huko. Kubariki ni kupata maisha ya furaha fi dunya wal akhirah, ukajihisi kama ushaingia peponi. Maana nyumba yenye masikilizano, kila mmoja akiwa mbali na mwenziwe kwa robo saa tu, dhiki kubwa inamfika, na wakutanapo wawili ndani ya nyumba inakuwa ni pahala pazuri mno. Umaskini wao watu inakuwa hawaujali, hata ile misiba inapotokezea wanakuwa na burudisho zuri kabisa, kwa kuwa wanasikilizana. Hii taribati yadaka, mtu asije akaifikiria kwamba mbona sikubariki bado mpaka leo, nimeambiwa na Mtume nikimchagua mwenye dini nitabariki, mbona ninakwenda hahe hohe. Hii taribati yadaka usifikirie kwamba lazima uwe multimillionaire. Taribati yadaka, kubariki kwenyewe ni kule kupata maisha Bwana, nyumba zina taabu we, usije ukaona tu watu wana pengine watu wanadhiki, ugomvi, kila mmoja analala chumba chake, hawasemeshani, vita pata shika nguo chanika ndani ya majumba, hamna furaha yoyote, na mamilioni walionayo na mamotukari ya kubadilisha na kila kitu kimo, lakini nyumba mbaya kabisa. Lakini taribat yadaka, kwa maana ya kijumla ni maisha ya furaha ndani ya nyumba. Basi faida ya tano inayopatikana katika hadithi hii, jawazul fitri, vile vile inaonyesha kwamba inajuzu kufungua min saumi tatawwu'i, katika saumu ya sunna, saumu ya uchamungu. Inajuzu wakati wowote mtu kufungua, kama alivyomfungulisha Salman al-Farisi Abu Darda. Alikuwa yumo kwenye saumu tatawwu, anapelekewa chakula Salman na ndugu yake yule, anamwambia mimi siji mpaka tule pamoja. Si kama anakuwa Salmani pale ni mtu ambaye si mcha Mungu, ni mtu ambaye hajali ibada ya mwenziwe, ni mtu ambaye hivi. Hapana, ni kwamba kaelewa vizuri dini na anaelewa kwamba hii funga ya sunna, hata Mtume alikuwa anaamka kafunga sunna, akikuta cha kumpendeza tu nyumbani kwake, chakula cha kutia mdomoni, anasema kwa leo itabidi niakhirishe, nitafunga siku nyingine. Saumu ya sunna hii. Mtume alikuwa anaamka asubuhi kafunga bwana, akipiga hodi katika nyumba mojawapo katika nyumba za wakeze, anakuja anakuta pale manna na salwa, mapuding, maparne, maghasia na kila kitu. Mathalan kwa wakati wetu wa leo, pengine watu wameamkia bokoboko la ngano na mtu mgonjwa wa bokoboko, alfajiri kakuta bokoboko rasmi, ndani yake kitoweo, nyama, maini, bokoboko, na ukipenda sukari unatia sukari na masandi yamejaa. Unaamua bwana, kwa leo basi unakula bokoboko, jaza tena vyakula vyote mpendavyo. Sahihi. Hadithi hii vile vile inajulisha jawazul fitri, kujuzu kufungua min saumi tatawwu, katika funga ya sunna. Na vile vile kinyume chake inajuzu mtu kuamka hakutia nia usiku, kufika asubuhi mambo akayaona yamekaa ndivyo sivyo, na mshughuliko wa kidunia alionao pale, hata akitafuta hiyo chai hata akifanyaje, na mifuko imekaa vibaya, haitoshi kitu, anaweza akaamua tu kwamba mimi bwana leo nimefunga bwana. Kama inavyojuzu kuifungua funga ya sunna, ndivyo inavyojuzu vile vile kuamka mtu hana nia ya saumu usiku. Ama fardhi lazima atie nia kabla alfajiri, na nia ni moyoni, sio kutamka. Tayib, vile vile katika hadithi hii faida ya sita inapatikana jawazu nahi anil mustahabati, inajuzu kumkataza mtu mambo mazuri, mambo yanayopendeza, mambo ya ibada za sunna kama saumu kwenye kiamu laili, inajuzu kumkataza mambo hayo in kana min waraiha, ikiwa nyuma yake mambo hayo idha'atul huquqi almatluba, kuna kupotezwa haki zitakiwazo, unamwambia wacha ibada gani nafanya sasa hivi, hiyo haitakuwa ibada kitu, madhali kuna haki za wajibu alikuwa azifanye na sasa haki zile zinapotezwa, basi inajuzu kumkataza mtu mambo ambayo mustahabati, kama alivyomkataza Salman ndugu yake Abu Darda, fungua tule pamoja. Ni kwamba anapoteza haki, kamkuta mnyonge kabisa mke ndani ya nyumba, na ilibidi aseme kwa uchungu kwamba Abu Darda ndugu yako hana haja na starehe za kilimwengu. Ina maana anaishi gerezani mwanamke alikuwa sawa. Kwa hali ile ilibidi amkataze kufanya mambo mustahabati. Yale mambo ya saum ni mazuri, yale mambo ya qiyamu lail ni mazuri, lakini yalikuwa yanamwachisha mambo mengine ya wajibu. Kwa hivyo annahi anil mustahabati jaizun, kukataza mambo yapendezayo ni jaiz, ikiwa min waraiha ida'atu alhuquqi almatluba, nyuma yake kuna kupotezwa kwa haki zitakiwazo. Sasa tunaingia katika hadithi ya 9 katika mlango al-iktisadu fi ta'am. Hadithi ya 9, An Abi Muhammad Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhu, tunapokea hadithi kutoka kwa baba yake Muhammad ambaye kwa jina anajulikana kuwa ni Abdallah mtoto wa Amr ibn al-As, radha Mwenyezi Mungu ziuendee na baba yake. Qala, amesema ukhbira an-nabii, alipewa habari bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anni, ya kwamba mimi aqulu, nasema hivi, nasema wallahi la asumanna an-nahara, mimi ninaapa kwa Mwenyezi Mungu ya kwamba nitafunga siku zote mchana, na ikifika usiku, wala aqumanna al-laila ma ishtu, na nitasimama usiku wote kufanya ibada hii, najikatia kwa muda wote nitakaoishi kuanzia sasa. Kufunga jambo baya si baya, kufanya qiyamu layl jambo baya si baya, zuri mno. Lakini Mtume kapata habari ya kwamba mtoto huyu wana Abdallah mtoto wa Amr ibn al-As amekula yamini kwamba atafanya hivyo. Hii ni kuonyesha watu hawa namna gani imani zao zilivyokuwa kubwa, na ilikuwa wanatafuta raha za Mwenyezi Mungu kwa bei yoyote. Yuko tayari mtu kujitesa, yuko tayari mtu kujipa tabu, yuko tayari mtu kuachilia mbali raha zake zote. Lakini sasa kitu muhimu ni kwamba mtu haifai kulifanya jambo kwa kudhania yeye mwenyewe ni jema mpaka apate uongozi wa Mwenyezi Mungu, mpaka apate uongozi wa Mwenyezi Mungu. Hapo ndio alifanya jambo lake. Hakuna uongozi wa Mwenyezi Mungu, hakuna uongozi wa mtume wa Mwenyezi Mungu. Tahadhari, mti na macho, utapoteza wakati wako bure. Hata kama jambo hilo ulifanyalo ni zuri namna gani, lakini madhali hamna uongozi wa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ndani yake, utaumia bure. Basi Mtume akapata habari kwamba mimi ninasema hivyo, anasema Abdallah ibn Amr ibn al-As. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, basi Mtume akasema kunambia mimi, anta alladhi taqulu dhalik, Abdallah ibn Amr ibn al-As, wewe ndio uliosema mambo hayo. Mimi nimesikia, nimepata habari mimi kwamba wewe unasema kwamba utafunga mchana na utasimama usiku kufanya ibada usiku wote na siku zote, maisha kwa muda wote utakapoishi. Ni kweli umesema hivyo? Qultu lahu, faqultu lahu, basi nikamjibu Mtume nikamwambia, qad qultuhu, kwa hakika nimesema hivyo, bi abi anta wa ummi, kwa heshima zote ambazo nastahiki mimi kumpa baba yangu na mama yangu, wazazi wangu hao, basi mimi hayo bwana Mtume nimeyatamka kwa nia nzuri kabisa. Ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamwambia huyo Abdullah bin Amr bin As, fa innaka la tastati'u dhalik, hakika wewe huwezi kufanya hivyo. Fa innaka la tastati'u dhalika, hakika wewe huwezi kufanya hivyo. Ai la tutiquhu, utakuwa na nguvu ya kufanya hivyo. Lima fihi min atakallufi, kutokana na yaliyomo ndani ya jambo unaotaka kulifanya, mna takallufu, mna uzito, mna kujitwika mtu mambo asiwezi kuyabeba, wal mashaqa, na mna taabu ya kujitesa huko, huwezi kuzifanya hivyo. Fasum wa aftir, mimi ninakwambia kula funga baadhi ya siku, lakini vile vile huwe unakula mchana. Wanam, na ulale mpaka kiwiliwili kiburudike, kipumzike. Waqum, na ukisimama unasimama kwa nishati. Usimame ukatukana kwenye Qur'ani ukawa hujui unachokisoma kwa usingizi, na utasimama wakati huo ushaamka, hakuna kwenda miayo kuchezewa na shetani. Maana ukiwa unaswali na usingizi namna kama hiyo, bila shaka shetani atakuwa anakucheka sana na kuzomea sana, atakuingia ndani ya ibada. Unatamka maneno ya Mwenyezi Mungu, mara itakuwa wa min alladhina ashraku, namna kama hiyo.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu nafika hapo inakuja ile tena ihdina siratal mustaqim, na huku nasema shetani akwambia nyoo, nimekupata, ibada gani nafanya wewe? Si bora mie nilokaa kwenye grupu la malaika miaka na miaka nilifanya ibada ya kweli mimi, si ndio ulipokuja wewe binadamu tena ukaniharibia mambo yangu yote, ikabidi mimi tena nipewe amri na Mwenyezi Mungu sijui wewe ndio bora na hivi na hivi. Mimi nimekaa kwenye grupu la malaika miaka na miaka. Unaabudu Mungu na miayo kama hivyo, anakucheka. Na hii yote ni katika mambo ya uvivu na usingizi. Ukimbana mtu barabara kila dakika moja miayo, kila miayo tu miayo mfululizo, ikisha hii inakuja nyingine kuliko ile kubwa kuliko ile, kwa sababu usingizi taabani umetoka. Mtume anamwambia la tastati'u dhalika, wewe hutaweza kufanya hivyo. Sasa wasia wa Mtume ni kwamba fasum wa aftir, funga na ule mchana, wana waqum, na ulale na usimame kwenye ibada. Kisha Mtume anampangia mambo mazuri kabisa, anamwambia wasum mina shahri thalathata ayyam, usijitike mzigo mzito, funga katika kipindi cha mwezi mmoja mzima wenye siku 30 au 29 mwezi wa Kiislamu, wewe utafuta siku tatu zozote zifunge ndani ya mwezi mmoja, na usiwe na shaka siku tatu zile hazitakuwa tatu. Man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, mwenye kuja na jambo jema moja kalifanya anapata malipo kwa kiwango cha chini 10 mfano wake. Ikiwa kiwango cha chini ni 10, basi moja mara tatu mara 10 imekuwa 30. Wewe umefunga mwezi mzima. Na ikiwa umri wako sasa kila mwezi unaofunga, ina maana kwamba unafunga miezi yote. Ikiwa kila mwezi siku tatu, ina maana umefunga maisha, na hicho ni kiwango cha chini. Bali utekelezaji kama utakuwa mzuri mno, basi Mwenyezi Mungu analipa mpaka 700 kwa jambo moja, na hata analipa zaidi ya 700 vile vile. Usije ukaona tatu tu, tatu tu, bwana, si tatu hizo wewe, nyingi sana hizo. Mtume anampangia Abdullah bin Amr bin As, kila mwezi funga siku tatu. Fa innal hasanata, kwani hakika ya jambo jema moja, biashri amthaliha, ni hisabu ambayo amount anatoa Mtume mwenyewe anampa. Mwenyezi Mungu ameshasema kwenye Qur'ani na Mtume anamthibitishia kwamba utapata hivyo. Hakika jambo jema moja ni mfano wa mambo 10, ni mfano wa 10 mfano wake. Wadhalika, na ukifunga hivyo itakuwa mithlu siyami dahri, kama uliofunga mwaka mzima, na itakuwa umefunga milele. Manake mtu kama atajitahidi katika umri wake, hebu na atie azma mtu kuanzia sasa hivi ya kwamba na mimi sasa nataka niingie kwenye kila mwezi siku tatu. Na kama unayo kawaida ya Alhamisi na Jumatatu au yaumul ithnaini yaumul khamis, basi itakuwa zimezidi kuliko tatu, maana utapata Alhamis zaidi ya tatu kwenye mwezi mmoja na Ijumaa tatu zaidi ya tatu kwenye mwezi mmoja, itazidi kidogo, angalau utafika mpaka 4 labda, na Alhamisi 4 labda, maana kila wiki unafanya vile, na mwezi mmoja mna wiki 4, utapata hivyo, itazidi kidogo. Lakini kama huwezi hivyo, basi chagua siku tatu zozote, na kama utachagua ayyamil bayd, siku za mbaa mwezi kali, tarehe 13, 14 na 15, hiyo itakuwa ni aula. Zile siku zina fadhila kubwa sana. Tayeb, Mtume anampangia huyo, na si kama anampangia yeye peke yake hususia, anawapangia Waislamu wote ibada ya tatawwu ifanywe hivi, upate nafasi ya kula mchana siku nyingine, upate nafasi ya kutia nguvu kiwiliwili chako. Hatakiwi muumini aliyokuwa mnyofu mnyofu hivi, anapata tabu kurukuu, anapata tabu kusujudu, anapata tabu kwenda njiani, ukimgusa kidogo kaanguka, safura tupu. Hatakiwi namna kama hiyo. Takiwa mtu madhubuti mzima. Almu'minu alqawiyu afdalu inda Allahi min almu'min adh-dha'if. Hata kwa Mwenyezi Mungu mu'min ambaye qawi, ana nguvu, anakuwa ni bora zaidi kuliko yule mnyofu mnyofu mnyofu, na pengine anajipa mizigo mizito kwa kufunga sana, qiyamul laili sana, usingizi umemshika, hana raha, mgonjwa mgonjwa, tahamaki usingizi umemtia maradhi kichwani, halali vya kutosha. Basi kwa hivyo anaondokea kwa ni mnyofu mnyofu mnyofu, isiyo katika njia za imani bwana. Mtume anampangia hivyo. Tayeb, lakini bwana Abdallah ibn Amr ibn al-As. Fakultu, akasema kumjibu na Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia mimi kwa hakika fa inni utiqu afdala min dhalik ya Rasulullah, mimi kwa hakika nao uwezo wa kufanya zaidi kuliko hivyo, lakini tatu tu, tatu. Aliziona tatu kidogo sana. Hapa ndipo kwenye hatari. Mtume wa Mwenyezi Mungu anapokuambia jambo katika mambo ya dini, kwanza uelewe wa ma yantiku anil hawa, hatamki kwa sababu kapenda tu kukwambia vile. In huwa, anapozungumza mtume mambo ya dini, hayakuwa anayokwambia illa wahyun yuha, isipokuwa ni ufunuo ambao umefunuliwa kwake yeye. Ina maana hivi ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka, si kama mapenzi yake Muhammad, ndio Mwenyezi Mungu anavyotaka hivyo, Mola wako aliyokuumba yeye kwa imani alionayo, si kama alikuwa ni jeuri. Kwa hakika hatuwezi kusema sahaba yule alikuwa ni jeuri, na kama ingelikuwa ni ujeuri basi pale pale mtume angetumia maneno ya kumkaribia na angemwambia maneno ya ghadhabu, kama alivyofanya jeuri mtu alipoambiwa kulia mkono wa kulia wewe, na mtume Mungu anamwambia hivyo. Yule alijibu kwa jeuri na kibri, alisema la astatiu, siwezi. Lakini sio kuwa hawezi kwa sababu anaumwa, alijibu kwa jeuri. Mtume alimwambia maneno ya ghadhabu, alimkaribia, alimwambia lan tastati au la stata, hutaweza tena, kwa sababu ilikuwa ni jeuri, na mtume alifahamu kuwa ni jeuri, akamwapiza akamwambia hutaweza tena. Naam, naam, kauli ya mtume kurejea nyuma. Bwana yule mkono wake haukunyanyuka tena kwenda kinywani, kwa sababu ulikaa kama kigongo. Ina maana alipata stroke kwa kumjibu mtume wa Mungu kwamba siwezi. Huwezi kulia mkono wa kulia. Ndio unaona ustaarabu sana, mathalan kukamatia umma mkono wa kushoto, unakula kushoto kushoto, maji kifua kushoto kushoto, umezoea kushoto kushoto. Katika Uislamu kuna kawaida nzuri mpaka katika chakula. Uislamu una adabu za kwenda chooni, wachilia mbali chakula. Una adabu katika mambo ya haja. Itakuja kwa mambo ya kula kutia riziki, basi kuna dasturi maalum za kutia riziki kinywani Muislamu. Kwa hivyo ingelikuwa anafanya jeuri huyu Abdullah ibn Amr bin As, ungeshtukia mtume anamkaribia kwa maneno magumu, lakini alimuelewa ya kwamba mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu, mapenzi yake kwa ibada yalifika kuona kwamba mimi kijana mzima hapa nina nguvu, siku tatu kidogo sana, na uwezo. Na ilikuwa si kama makosa kuendelea zaidi, lakini mtume alikuwa anampangia hivi kwa sababu maalum, kwa hikma maalum, itaonekana mbele hikma hiyo. Tayib, alipojibu ya kwamba fa inni utiku afdha min dhalika, qala, mtume akaendelea kusema naye, ina maana haikuwa ni jeuri. Mtume akamwambia basi ikiwa unaweza zaidi, na mtume anamjua kwamba alikuwa anaweza zaidi, na mtume alikuwa anamjua kwamba yeye anayafanya yale kwa kutaka radha Mwenyezi Mungu, si jeuri. Akamwambia fasumi yauman, basi kama ni hivyo funga siku moja, wa aftiri yaumaini, na ule mchana siku mbili. Fanya hivyo katika maisha yako, si basi haya kitakupa siku moja funga, siku mbili kula mchana, siku moja funga, siku mbili kula mchana, endelea hivyo hivyo. Qultu, anasema Abdallah bin Amr bin As, nikamjibu tena mtume nikamwambia fa inni utiku afdala min dhalik ya Rasulullah, mie bado ninajiona nina uwezo na nguvu ya kufanya zaidi ya hapo. Hata ile kufunga siku moja na siku mbili akala akaona bado. Qala, mtume akamwambia fasum yawman wa aftir yawman, basi kama hivyo basi kula siku moja na ufunge siku moja, siku moja ufunge, siku moja ule. Fadhalika siyamu Daudi alayhi salatu wassalam, hiyo itakuwa ni funga sawa sawa na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Daud. Wa huwa a'dalu siyami, na hii kwa hakika ni funga iliyo bora kabisa, funga Nabii Daud. Siku moja mtu anakula, siku moja anafunga, siku moja anakula, siku moja anafunga. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine hadithi hii imekuja kwa namna nyingine kukula kwake ni kwamba imekuja huwa afdalu siyam, Badili ya kuwa a'dalu siyami imekuja kwa ile maana yake hasa afdalu siyami. Hiyo funga ya Nabii Daudi ya kufunga siku moja na kula mchana siku moja ni katika funga iliyo bora za sunna kuliko zote. Anasema Abdallah ibn Amr bin Asi, faqultu, nikamwambia Mtume, fa inni utiku afdala min dhalik, mimi ya Rasulullah nao uweza kuliko hapo. Ina maana ataka aachiliwe yeye afanye vile anavyoona barabara, hata kula siku moja na kufunga siku moja kwa idadi ya siku 30 kwa mfano, itabidi kafunga siku 15 tu, na 15 amekula kwake ni kidogo sana, anataka apewe zaidi. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hapa bwana Mtume akamwambia la afdala min dhalik, Abdallah, hakuna tena funga iliyo bora zaidi kuliko hapo. Ikiwa unasema kwamba unao uwezo wa kufanya zaidi ya hapo, basi mimi nakwambia baada ya funga ya Nabii Daud kufunga siku moja na kula siku moja, au kwa kufululiza mwezi mmoja mtu anaweza kufunga siku 15 na 15 akala, hakuna tena funga ya sunna bora kuliko hiyo. Basi anasema Abdallah mwenyewe anakubali kwamba huyu Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kweli. Anasema wali an akuna qabiltu thalathata al-ayyam. Haya maneno sasa kaja kayasema katika utu uzima, kumbe kishajiharibu. Maana alifanya ukaidi, alifanya ukaidi siku tatu zile kazikataa, anasema ninaweza zaidi kadhaa kadhaa, kufunga siku moja na mbili akala kidogo sana kwake yeye, akawa anakwenda nayo labda hii ya moja kwa moja, siku moja kula siku moja kufunga, akawa anakwenda nayo hiyo. Au pengine alipindukia kidogo kazidi siku 15 kila mwezi, alipindukia yakapiga mpaka 20 labda hivi, au anafika mpaka 27, tatu tunakula mchana hivi. Basi anasema alipokuwa mtu mzima, wali an akuna qabiltu thalathata alayami, laiti mimi kama ningelikubali zile siku tatu alionipangia Mtume mwanzo kabisa, allati qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ambazo aliniambia Mtume, basi kama ningekubali zile nikazipokea, ahabu ilayya, ni bora zaidi kwangu mimi, min ahli wa mali, kuliko watu wangu na kuliko mali yangu. Maana sasa alifika wakati akawa anashindwa kusimama kuswali, anashindwa kufunga hata hiyo siku moja pia inamshinda tena, hawezi tena swali, kajivunja vunja alipokuwa kijana. Ameichukua ibada katika mambo extremely zaidi kenda, na hali Mtume wa Mwenyezi Mungu kampangia fanya hivi, anamwambia inni utiku akthara min afdala min dhalik au akthara min dhalik. Basi alipokuja kwa mtu mzima mwenyewe anasema kwa hakika kama ningezikubali siku tatu anamwambia Mtume, basi hizo ninapenda zaidi kwa Waislamu wengine walielewe jambo hilo, bora kuliko watu wangu na mali yangu. Ina maana sasa anajuta, anajuta, anajuta. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine imekuja hadithi hii, Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuuliza Abdallah bin Amr bin As, alam ukhbar, je, Abdallah, sikupewa habari mimi annaka tasumu nahara, ya kwamba wewe unafunga mchana, watakumu laila, na unasimama usiku kwa ibada, si kila siku unafanya hivyo. Je, ndivyo sivyo? Mimi niko na habari sasa, nithibitishie kama kweli si kweli. Qultu, anasema Abdallah, nikamjibu bala ya Rasulullah, kwa nini hivyo ndivyo ninavyofanya ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Qala, Mtume akamwambia fala tafal, usifanye hivyo. Sum wa aftir, funga halafu ule mchana, wanam wa kum, lala na usimame kufanya ibada. Fa inna lijasadika alaika haqa, kwa sababu kwa ajili ya mwili wako juu yako lazima utoe haki ya kiwiliwili, na Mwenyezi Mungu atakuuliza siku ya Kiyama, kwa nini ukajiadhibu na